Karibu sana, and this being Dimoza's last story, the fifth and the last story, we're going to have a lot to talk about. And hey, jameni, from the past stories that we've been talking about, tumekuwa tukisikia so many things that Dimoza has been talking about, my experience, my whatever, my whatever. Na leo we're going to hear what he has for us, because leo aliniambia kuna surprise kwa viewers na kwa all his fans. So stay tuned. Now, by the way, I have also to tell you thank you. I have to say thank you so much because from the last interview we had with Dimoza, alisema he wants to get to 10K subscribers. And by the way, viewers wamekuwa wengi, ma subscribers wameongezea. I want to say thank you, thank you, thank you. We appreciate. Tunasema asante sana. Na before I bring Dimoza, nataka kuleta Dimoza sasa kuza aliniambia he has a surprise for us. And tuleta Dimoza. Dimoza. Hey, Dimoza.
Yes.
Kona leo kona ka orange, naona.
Ah, leo tumekuja tena. Kuna corona.
Au si baridi na vile kwa Julai kako.
Unajua nataka usome hii inaitwa
Usiniambie ni designers.
maze, hii ndio hii t-shirt mimi pekee niko nayo Kenya. I think hakuna mtu mwingine ako nayo actually. Naona kwanza nataka usome lebo. Naona lebo.
Sasa hilo ni jina gani? Ni Koogi ama ni Soogi ama ni nini?
Hii ni Gucci na mimi pekee ndo niko nayo Kenya I think actually.
Oh, hii ni Gucci.
Hii ni my made. Hii ni my made.
Oh, wow, Dimoza.
Yes. Here we are again.
Hiyo weird.
Unajua nile nikaenda Amsterdam, someone like me, I don't stay at one place all the time.
Yeah, I know, right?
Unajua sisi wasanii bana, hatuwezi kaa place moja kila wakati. Yeah?
Namtembee.
Like actually at 6 today I have a flight to US. So actually sikuangi hapa around. Unajua we must take flights each and every time.
I eat in every time.
Yes. So here we are again, maze.
Here we are. Now, yeah, in episode 5.
Now by the way, in episode 5, I think this is the last episode,
Na ni ya mwisho. Yeah, the last. Oh, I will miss you.
but we shall be communicating through Skype.
I wish I.
Through Skype.
Yeah.
Yes, unajua ni shughuli hapa na pale maze.
Yeah, mashughuli lazima.
Lakini unasikia kutoka part 1 2 3 imekuja imefika 5.
5. Hata mimi nasikia vibaya ikiisha by the way.
It's unasikianga vile Fuliza anakuambia it's so sad to you to see.
To live.
Ati
Na kumbe sasa ni ufuliza.
wasanii? Ai.
Tena unaenda US.
It's so sad. It's so sad when you see you leaving. Eh?
Yeah, it's so sad.
It's so sad.
Anyway, Dimoza, tulikuwa tunaongea and you told me uko na ka surprise kwa your viewers maybe by next week.
Yes.
So waambie ni kanini wakuwe ready.
Actually, I want to make this clear. I want to make this clear. Next week, hii wiki tumeanza, tumeingia hii wiki iishe, hii wiki iishe.
Tumeingia hii week.
Lakini next week probably by Wednesday huko Thursday kwenda hapo mbele, but it will be next week.
Yeah.
Actually, we are starting a YouTube couple.
Hey! Wataka sasa watu wa makrashi waanze kukimbia eh?
Mi nimeoa.
Wow, hiyo ni poa.
Mi nimeoa, niko na bibi. God is good.
Amen.
Nataka next week, actually next week I'm starting a YouTube couple. Mi nataka sana nikae the Murayas.
The Jesus family.
Na the Jesus family na nini lingine inaitwaje?
The prince, ya prince.
Oh, the Prince and family hiyo. Alafu kuna ingine inaitwa the Summer family.
Ala sama.
Sasa yangu sijui nituite gani, hebu niambie jina.
Sijui kuwe the what? Dimoza family ama sijui itaitwaje?
The CBA family.
CBA. CBA. Okay, sijui meaning ya hiyo.
The Cute Boys Association family.
Oh! Kitu ya kina Steve Simple Boy na kina nini?
Lakini hapana, yangu naona yangu inaweza itwa aje actually, the Dimoza family. The DIMOZA family.
Dimoza family. So my viewers wakuwe ready kuona wifi.
So next nimeoa bibi yangu, unajua sitaki nimlete in public uanze kunifuatilia sana. So next week
Lazima tuletea.
we are starting the Dimoza family.
Wow.
I and my wife.
Wow.
I and my wife and my two kids.
Ala, hata kids. Two kids.
Wa nakwambia ni young, young, young YouTube couple.
Unajua hii maneno?
So next week anaanza the Dimoza family.
Wow.
For those who are watching, tunaanza Dimoza family next week. Tutakuwa tukishutia pale Lavington, Nairobi. Sitaki niseme place, lakini nitakuwa pale. Next week tunaanza the Dimoza family. Yes.
Wow, that's so nice.
So my viewers, mngoje. Nilikuwa nataka nifanye huyu bibi yangu, lakini I'm yet to look for a wife.
Hapo sawa umetuconfuse lakini ni sawa.
Najua pengine hata bibi yangu hawezi kubali afanye hivyo, lakini I'm looking for a wife. Nataka nianzishe 9 wives. Mpige kura, mpige votes nione.
Unataka hivi?
By the way, naanza nasaka 9 wives na wapost wote, mnipigie marks.
Unawapost pale status ama ni FB ama ni IG ama ni YouTube?
Everywhere, everywhere. By next week hiyo deal itakuwa imeivana, tuanze itakuwa imeivana tuanze the Dimoza family next week.
Even Wow.
You know the biggest project that we are starting actually.
Najua sasa wale wako wanangoja sana.
Wale wenye wametamani cuteness wangu, unajua nimeoa, naenda kuoa.
Najua kuna macrush.
So
Hey, Dimoza.
yes.
Sasa, alafu by the way last week tukinini ulisema about the subscribers tuliongea and then by the way nimeenda kwa account yako na nimeona a change.
A very great change actually.
A very great change.
Mazi sijui nianzie wapi, sijui nianze kuambia aje, lakini but I'm very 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 much grateful mazi. Unajua tangu tuwe na the last season 4, actually I've really seen a very great change actually. Siku hizi my subscribers within a day napata kama tuseme 20 within a day, 20 views. By the way, there's a certain video nilitoa within one day ilikuwa 10,000 views.
Wow.
Unakumbuka the video which I did with a certain girl?
Hii ya watu wa Naivasha ama gani?
Wachi ya Naivasha, kuna atidema akisikia uko na gari.
Uko na gari eh.
Actually, yani hadi sikuamini.
Eh.
Within one day nilikuwa na 10,000 views.
Wow, that's so nice. Asanteni.
Yani that is a very great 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 change actually. I've seen, yani hadi sikuamini.
Ah.
Hadi nikaanza kwa wewe ni channel yangu kweli. By the way, mafans wangu maze, naambia thank you so much for every support that you are giving me. For every support that you're giving me. Nashukuru sana. Nashukuru maze for everything. Yeah.
Wow, that's so nice. Dimoza, tunashukuru sana.
Yes.
Mimi hata tuna thank the viewers na followers wako wote. So this has been the last episode.
Yes.
Na by the way, tume interact na wewe na your viewers wameweza kukujua.
Now I'm leaving.
No, it's so sad. Eh, niseme kafuliza.
It's so sad to see you leaving. Kama Fuliza maze.
Lakini Safaricom na machocha. Anyway, maybe we should maybe uorganize kakitu na wale ma viewers wako, kama uorganizie kapati hivi.
Kapati nakuja kuorganizia, itakuwa pale YouTube, mtakuwa mkifollow.
Unaorganizia party hivi. I give up. Hey, Dimoza will never cease to amaze me. I mean, kila time nafurahia, nafurahia, nafurahia with him. You never get bored with him. Actually, I just love this guy. Wow. So this has been the last episode of Dimoza's life story. Na umekuwa na mimi Mwende Bancy. You can follow me pale IG naitwa Mwende_Bancy. YouTube account yangu ni Bancy's Corner. So until next time kwenye tutapatana tena, tunaweza patana kwa YouTube account yangu. So bye.